Mgombea kiti cha rais kupitia Chama cha Mapinduzi Dr. John Magufuli amezishauri halmashauri za wilaya nchini kuachana na mpango wa kukopa fedha katika benki za biashara ili kulipia fidia katika maeneo ya miradi katika halmashauri zao. Dr. Magufuli ametoa rai hiyo wakati akihutubia mkutano wa kampeni katika majimbo ya Nyang'hwale na Sengerema katika mikoa ya Mwanza na Geita. James Range akiwa mkoa wa Mwanza ameandaa taarifa ifuatayo.
Dr. Magufuli anasema benki za biashara zimekuwa na riba kubwa, hivyo halmashauri hazipasi kutegemea mikopo ya benki ili kulipia fidia kwa wananchi wanaohamishwa kupisha ujenzi wa miradi mbalimbali.
Utaratibu unaotaka kutumika sasa wa kuchukua fedha kukopa CRDB halafu ndio muje muwalipe wananchi, halmashauri mtapata hasara. Na mimi napenda kusema ukweli kwa sababu mnataka kufanyiziwa biashara. Ukikopa leo milioni 700, utakapokuja kurudisha mtarudisha mpaka hata bilioni 1 na kitu. Hizo zitakazoongezeka mtazitoa wapi halmashauri? Nataka niwaeleze ukweli. Sifahamu huo mpango mmeupitisha kwenye halmashauri au mmekaa, lakini mimi nimekaa Wizara ya Ardhi, lakini na mimi niko pia serikalini. Ule mpango mnataka kuwaumiza wananchi.
Baada ya hapo Dr. Magufuli anaingia wilayani Sengerema. Hapa anapokewa na halaiki ya wakazi wa wilaya hii. Hapa Sengerema Dr. Magufuli ndipo alipoanzia kazi yake ya ualimu katika shule ya sekondari ya Sengerema.
Mitaa hii inazunguka yote nikiwa ninaitwa Mwalimu Joseph pale Sengerema Sekondari, nikiwa nafundisha chemistry na hesabu, na ninajivuna kwamba baadhi ya wanafunzi niliowafundisha wengine ni wabunge. Mheshimiwa Kangi Lugola, mbunge wa Mwibara, nimemfundisha. Mheshimiwa naibu waziri Mkamia, naibu waziri wa habari, naye nimemfundisha Sengerema Sekondari.
Mjumbe wa kamati kuu ya CCM Alhaji Abdallah Bulembo amewataka wananchi kutii sheria na kutofanya mikusanyiko mara baada ya kumaliza kupiga kura.
Wewe naamka saa 12 mapema, nenda ujipange, soma jina lako kituo gani, piga kura wa kwanza. Ukimaliza kupiga kura, rudi kwa mama watoto wako, msome magazeti, mnywe chai, msubiri matokeo. CCM oye! Hasa vijana wetu, hasa vijana wetu mnaopenda sana sana kuangalia kama ni majaribio wa CCM na wapenda CCM, msifanye hivyo.
Mapema asubuhi ya leo Dr. Magufuli amekutana na mlezi wa familia ya Mzee Magufuli Bwana Albert Michael, na hapa anamwelezea.
Kwa hiyo baba na huyu ndiye amebaki sasa, ndiye ndio mlezi wa familia ya ukoo wetu.
Mimi nawaambia Watanzania wasiwe na wasiwasi katika uongozi wake, wategemee maendeleo yatakuweko. Sababu yake mimi namfahamu tangu utoto wake, anapenda maendeleo na kupenda watu. Ndio maana mpaka sasa lugha nyingi amefahamu kwa ajili ya kupendana nani na watu.
Huu ni mkutano mkubwa wa hadhara hapa katika wilaya ya Sengerema ambapo mgombea urais wa CCM Dr. John Pombe Magufuli anahutubia kuomba kura kwa wananchi hawa. Huu ni mkutano wa mwisho wa Dr. Magufuli katika mikoa hii ya kanda ya Ziwa. James Range, Azam News, Sengerema.